Hii ni Sauti ya Mtanzania. Ndiyo, nimeguswa na kazi kubwa na ya kipekee anayoendelea kuifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi ambaye haongei sana, lakini kazi zake zinazungumza kwa nguvu zaidi ya maneno. Leo tunaitazama bandari kavu ya Kwala, mradi wa aina yake uliopo Kibaha, mkoa wa Pwani. Eneo ambalo zamani lilikuwa na ukimya wa kawaida, sasa limegeuka kuwa kitovu cha mageuzi ya kiuchumi yanayoonekana. Bandari kavu hii imejengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa hekta 502 na ipo karibu na barabara kuu ya Morogoro, umbali wa kilomita 15 tu. Imejengwa mahali sahihi ili kushughulikia changamoto zinazolikumba taifa letu na jiji la Dar es Salaam kwa miaka mingi sana. Kwa muda mrefu, bandari ya Dar es Salaam imekuwa ikihangaika na msongamano mkubwa wa meli, mizigo na malori. Lakini sasa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, suluhisho lipo wazi. Bandari kavu ya Kwala ndiyo itakuwa lango jipya la kupokea na kusambaza shehena kwa ufanisi zaidi. Cha kufurahisha zaidi, bandari hii ina uwezo wa kuhifadhi makasha zaidi ya 300,000 kwa wakati mmoja. Na si hayo tu, ndani ya eneo hili viwanda 200 vinatarajiwa kujengwa, jambo ambalo litatoa ajira kwa maelfu ya vijana wa Kitanzania na kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kasi mpya. Mpaka sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekwisha tenga na kutumia zaidi ya shilingi bilioni 83 katika ujenzi wa bandari hii. Ni hatua ya kuthibitisha kuwa kazi inaendelea na inaendelea kwa kasi na ubora. Mama Samia hatumii maneno mengi. Anachofanya ni kuhakikisha kuwa Watanzania wanapiga hatua. Miradi mikubwa haibuniwi tu, inatekelezwa na inatekelezwa kwa ufanisi, kwa usahihi na kwa ajili ya kila Mtanzania. Kwa jitihada hizi kubwa, sambamba na bandari kavu ya Kwala, kumbuka kuna miradi ambayo imepelekea kuanzishwa bandari kavu ya Kwala. Mosi ni reli ya kisasa ya SGR ambayo sasa inatarajiwa kusafirisha mizigo moja kwa moja hadi bandari kavu ya Kwala. Pili, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere linaendelea kutoa mchango wa umeme katika uendeshaji wa SGR, likitarajiwa kuzalisha megawati zaidi ya 2100, umeme utakaotumika kuendesha viwanda vyote nchini vikiwemo vya Kwala. Tatu ni uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam ambao umepelekea ongezeko la meli nyingi kutumia bandari ya Dar es Salaam. Miradi hii mitatu ni utatu na alama za mafanikio. Huu ni wakati wa kusema ukweli. Kazi inafanyika, mama anafanya kazi, na si kazi ndogo, bali kazi kubwa yenye manufaa ya muda mrefu kwa taifa letu. Kwa heshima kubwa napenda kuwataarifu yale niliyoyasikia kwa viongozi wenye dhamana kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua rasmi bandari kavu ya Kwala pamoja na treni ya mizigo ya SGR tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025 kuanzia saa 2 kamili asubuhi katika eneo la Vigwaza, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani. Tukio hili si la kawaida, ni tukio la kihistoria, ni mwanzo wa zama mpya za ufanisi, biashara, ajira na uchumi imara. Kwa umoja wetu ule ule, tuungane kwa uzalendo, tuunge mkono juhudi hizi. Tanzania yetu inasonga mbele kwa kazi, si maneno. Tukutane Vigwaza, kazi inaonekana.